Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache na mji ni wa moto kwelikweli. Simba Sports Club Young Africans wanamla mtu mkono, watu wanashangilia, watu wanaenda kule, lakini hayo sio mengi ya kuzungumza kwa sababu tuna vitu vingi sana na muda wetu haututoshi. Amis Kabwe, uko poa?
Nipo poa mzee wangu. Rama.
Bin Laden and then finest
Oi oi. And then finest.
mjini sina shamba.
You know what it is. Hatari sana.
Kabwe, kuna hili sekeseke kwanza la kusikia kwamba FIFA sijui wamekuja kufanya mambo yao huku. Hizi tetesi kwanza Kabwe umezisikia?
Zisikia? Sio tetesi. FIFA wapo mjini hapa. FIFA wanashughulika. Wanafuatilia kwa ukaribu. Sakata la dabi lilienda mbali sana. Hivi afu sikwambia ujue, afu nikwambie nilikuwa na barua ya mashabiki wa Simba. Barua ya mashabiki wa Simba bwana. Na kuonyesha wewe hapa.
Wameituma wapi? Wameituma wapi hiyo barua?
Hii barua bwana inasemekana kwamba waliwatumia na ndio. Umeona hii barua wewe huwezi kuipata hii. Umeona hii mashabiki, taarifa kwa uongozi wa Simba na TFF.
Kwa uongozi wa Simba SC na TFF.
Mashabiki wa Simba SC tumeona ukimya unaoendelea bila kutupa taarifa nini kimetokea hatua. Umeona hii barua imeandikwa karibia peji ngapi?
Kwamba hiyo barua Kabwe mashabiki wametumia klabu ama wameituma kwako?
Na TFF. Umeona kwa kile ambacho kilichotokea kwenye maamuzi ya dabi kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25, mashabiki wa Simba inaonekana hawajaridhika. Lakini sio tu kuridhika, bora maamuzi yangetoka ya kwamba dabi inachezwa, ila takwa la mtu kama Almas Kasongo, Mzee Mguto kuondolewa kwenye uongozi lisingetimizwa. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki wa Simba wao tayari washaaminishwa kwamba Yanga wana ajenda zao za siri. Ajenda za siri ni pamoja na kuwatoa baadhi ya viongozi ambao hivi sasa inaonekana kama kuna eneo hivyo ambao wameamua kutokuwabeba, wameamua kutaka kusimama kwa ajili ya mpira wa miguu ili waingize viongozi ambao wanawataka wao kwa ajili ya kuwa control, kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sijui vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo wanaona kitendo cha kuondoka kwa Almas Kasongo pamoja na Mzee Mguto, Yanga wamepiga hatua moja kuwaweka wa viongozi wao ambao wanawataka. Na ndio maana umeona pressure imekuwa kubwa sana hata kuelekea kwenye uchaguzi, yani kama vile wanampiga vita Rais Karia aondoke, sijui hajafanya chochote na nini na nini, umeona? Yaani yote inaonekana ni kwamba hizi ni fitna, figisu figisu wanazofanyiwa viongozi wa TFF kwa ajili Yanga waweze kuweka viongozi wao pale ili wao hata mambo yao wanapoyafanya yaende kinini kirahisi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii barua ya mashabiki wa Simba ilikuwa inaenda kwa viongozi wa Simba kwa kuambia kwamba ukimya wao bado sio jibu kwa mashabiki wao, kwamba wawe specific kwamba dabi watacheza ama hawachezi, na kama watacheza wamekubali kwa misingi ipi. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, sawa, dabi tayari washakubali kucheza. Kwa nini wamekubali? Klabu moja imekuwa ikishurutisha baadhi ya vitu vifanyike na vinafanyika tena kwa ukubwa wa aina yake, kitu ambacho kinaweza kikawa kimeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mambo kama hayo pia yametokea pia hata kwa wadau mbalimbali na baadhi ya mashabiki. Inaonekana kuna baadhi ya wadau wametuma barua FIFA kuhusiana na issue za kiserikali kuingilia masuala ya kimpira. Umeona eh? Watu waje kuchunguza nini ambacho kilichotokea mpaka dabi, kuna masuala ya rushwa yanazungumzwa na vitu vingi. FIFA waje kuchunguza kuhusiana na ligi yetu. Ligi yetu inaonekana ushindani wake ni mdogo. Umeona eh? Yaani kuna baadhi ya timu zikikutana unakuta zinaishi kama marafiki, yani hakuna ushindani. Kuna baadhi ya timu zinadhaminiwa na moja kati ya mfadhili kwenye ligi, timu nyingi.
Timu nyingi tena.
Kwa vitu kama hivi watu wameamua kuandika barua FIFA ili waje kuchunguza, kuangalia namna gani ya kuweza kuvidhibiti hivi na kuwaonya na TFF kutokuendesha mpira kwa staili hiyo, kwa sababu mpira ni fair play. Watu wanahitaji kushindana uwanjani. Watu hawapaswi kushindana tu kwa sababu nyinyi mmeamua mnavyotaka nyinyi basi mshindane. Hapana, watu wanataka waone kweli mnashindana uwanjani. Rama, wewe jana umeangalia mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kiukweli tukizungumza kabisa ukweli, level ya mpira unaochezwa Tanzania ni wa hali ya chini mno. Jana magoli walikuwa wanafungwa wale Ken Gold na Prisons. Kuna magoli yalifungwa sijui Dodoma Jiji na Singida Black Stars, kuna magoli yalifungwa, kuna penalti wamepewa Coastal Union. Kiukweli inasikitisha jamani.
Huu mpira tunaupeleka wapi? Kama tumeamua kuacha Simba na Yanga waendelee kuutawala huu mpira, basi tuache. Na kibaya zaidi, kuna klabu moja inataka kutengeneza mazingira ya wao kuutawala huu mpira tu ili iweje? Sasa kutakuwa kuna ushindani.
Ambao ni Yanga sasa.
Umeona? Ndio ambavyo inavyosemekana kwamba yani kwa kiasi kikubwa klabu ambayo inataka kutengeneza yani njia na mazingira ya kuutawala mpira wa Tanzania tu wao ni Young Africans, kitu ambacho kinafanya kuua ushindani wa hizi timu zingine. Sasa kuna maana gani ya kuwa na mpira wa namna hiyo? Raha ya mpira ni ushindani, ufungwe watu wakucheke, ushinde ufurahi, umfunge mpinzani wako umcheke, umeona, akufunge maisha ndio yanatakiwa kwenda hivyo. Lakini inaonekana kuna hizo sintofahamu, kitu ambacho watu wengi ni kama hawaridhiki. Umeona mechi zilizochezwa jana na mechi zitakazochezwa tarehe 22 siku ya Jumapili, umeona tarehe 22 siku ya Jumapili, yani ukienda kuangalia ule ushindani haupo, kitu ambacho kimewaibua baadhi ya wadau na mashabiki kwenda kutuma hivyo hayo malalamiko yao FIFA, umeona.
Ndio tarehe 22.
Lakini vile vile FIFA wamekuja pia kuangalia pia masuala ya uchaguzi. Kuna uchaguzi mkuu unaendelea wa TFF. Inasemekana kuna baadhi ya watu wanatoa rushwa, kuna baadhi ya watu wametengenezea mazingira ya kupita kirahisi, umeona, ndio umesikia hizi issue za endorsement, umeona.
Yes.
Kuna vitu vingi vya kipuuzi ambavyo vinaendelea kwenye mpira wetu ambavyo kiuhalisia vinatuharibia sifa na taswira nzima ya mpira wetu. Ndio maana unaona FIFA wameingia, malalamiko yamekuwa mengi kwa ujumla, vitu kama hivyo.
Na katika hili kwa nini Simba wanaonekana wao ndio walalamikaji wakubwa?
Simba wanaonekana ni walalamikaji wakubwa kwa sababu Simba waliamini kila kitu kinapaswa kuendeshwa kwa kanuni. Umeona? Na hata mechi iliyoahirishwa tarehe 8 iliahirishwa kwa nini? Kwa kanuni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kupangwa tarehe 15 ilipangwa kwa nini? Kwa kuzingatia nini? Kanuni. Ila tarehe 25 inaonekana kwamba kuna uingiliwaji wa watu wengine kutoka juu ndo wamekuja kushawishi hii tarehe kubadilishwa, lakini vile vile baadhi ya watu kuondoka kwenye nini? Kwenye mpira wa miguu. Ndio maana Simba hawajaridhika. Si umeelewa vizuri? Yaani kuna ushawishi kutoka nje, yani wakina Mguto kuondoka, wakina Almas Kasongo, inaonekana yani kuna nguvu imetoka kutoka nje ndio imefanya watu waondoke, na sio kwa ridhaa au kwa sababu za kimpira.
Wakina Mguto wao
Umeona? Kwa sababu ukiangalia watu ambao wanalilia mpira sijui umeshinda na nini, ni watu wa upande fulani ambao ukiangalia hivyo vitu ambavyo wanavililia, ukiangalia kwenye mpira kwa ujumla sivyo ambavyo vilivyo na sivyo ambavyo vinaweza vikauokoa mpira wetu. Ndio watu ambavyo hoja za msingi ziko hapo, kitu ambacho ukiangalia, ukianza kuchambua hoja zao wanazozungumza, unaona kabisa kuna ukweli. Sio kwamba mpira wetu unaweza ukakomboka eti kwa kuondoka Almas Kasongo ama Mzee Mguto. Hauwezi kukomboka kwa staili hiyo. Umeona? Ndio maana malalamiko kila siku yapo. Kwa mfano kama jana bado malalamiko ya waamuzi yameendelea kuwepo.
wameendelea
Fountain Gate wamezulumiwa. Umeona? Yanga wenyewe jana wamefunga goli la offside, uongo kweli?
kweli, goli la Chama
Sasa hayo malalamiko yataisha mpaka lini? Kuna timu hazina hela, zinaenda tu uwanjani kwenda kukamilisha ratiba, mfano kama Ken Gold. Ken Gold sio timu ambayo ilipaswa kuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Timu kama vile inacheza ndondo ligi kuu, tuna timu kama unafikiri inacheza ndondo ligi gani?
wachezaji wanafanya kufunga, wanaagiza
Hebu niambie hayo mambo gani? Mpaka wachezaji washurutishe bwana, sisi hela
viingilie
za viingilio tutachukua sisi ndio wacheze. Hiyo sio ligi, huo ni upuuzi. Umeona? Kwa hiyo hawa watu ambao wanalalamika wana hoja za msingi na wanapaswa kusikilizwa. Huo ndio uhalisia.
au Kabwe, pengine haya masekeseke yote yalipokuja kuibuka mwishoni mwa msimu ni kutokana ni mwaka wa uchaguzi pia kwa upande wa uchaguzi wa TFF.
Ya hiyo nayo inachangia kwa sababu kuna baadhi ya watu hawamtaki Karia. Kuna baadhi ya watu hawamtaki Karia. Kwa hiyo watu wanashurutisha na kumchafua Karia ili wao wapate nafasi ya kukaa pale. Lakini hata ukiangalia watu wenyewe ambao wanataka kwenda kukaa pale, kiuhalisia kwa sisi Afrika tunavyofahamiana, mimi sioni kama wana nia ya dhati ya kuukomboa mpira wetu, ni unafiki tu. Yaani hata kikiendelea kuwa Karia, kwa sababu Karia sio kwamba amefanya mambo yote mabaya, hapana. Kwa upande wa timu za taifa, sio timu za taifa zinafanya vizuri, amefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya sehemu kweli kuinyoosha ligi kuwa katika ile hali ambayo tunaitaka sisi, ameshindwa Karia. Huo ndio uhalisia. Lakini hili ni eneo ambalo watu wanapaswa kwenda kumkosoa ili ajirekebishe. Kama atahitaji huo muhula, tuangalie kama asipojirekebisha tutarudi then kumwambia bwana, kujirekebisha inabidi ufanye nini, uondoke.
Sio kwenda
Awamu tatu zote zinakutosha. Unataka awamu ya nne ya nini? Si utoke. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu awamu mbili sawa, umepambana, hizi timu za taifa tunaona zinafanya vizuri na mambo mengine yote. Lakini awamu hii inafuata ya ngapi? Rekebisha hii issue ya ligi.
Hii ligi inaonekana kuwa ni ya upande wa timu mbili tu. Hii ligi ina madudu mengi, kuanzia huko ligi za chini kuja First League, Championship. Kuna matatizo kibao ya waamuzi, inaonekana watu wanahonga, kuna masuala ya rushwa ambayo kiuhalisia ni ngumu watu kuyathibitisha. Lakini kama mtafanya investigation, uchunguzi, na mtafanya follow up ya kutosha, mnaweza kukutana na hivyo vitu na mkasaidia ligi yetu. Ni sehemu ya kumwambia ili aje afanye nini, ajirekebishe. Sijui mnaelewa vizuri. Hakuna kuzibeba hizi timu mbili, Simba na Yanga. Of course ni timu kubwa, lakini favor mnayowapa ni kubwa. Sijui mnaelewa vizuri. Sasa tuna uhakika gani huyo mtu akija mpya akikaa pale kwenye urais anaweza akafanya hichi ambacho watu wengi wanakililia
Na aka maintain vizuri?
na aka maintain? Kwa unakuja kugundua kwamba hizi issue zote zinazoendelea ni kumchafua Karia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana interest zao kwa kutaka kukaa pale kwenye kile kiti cha urais kwa ajili ya kulinda maslahi yao wao binafsi.
Na kelele hizo ziko kwa watu wa Jangwani, wananchi.
Na ndio hicho watu wanachofia, watu wanachofia kwamba kwa nini hawa wanampaka ubaya huyu Karia wakati wao kwenye misimu mitatu yote wao ndio walikuwa mabingwa, na msimu huu kuna uwezekano pia mkubwa wakawa mabingwa, na wao wamenufaika zaidi na uongozi wa Rais Karia. Kwa nini hao hao pia wanatumika pia kumchafua huyu? Kuna shida gani? Au kuna ajenda ya siri ambayo wameiandaa Young Africans kwa ajili ya ligi? Kwa hiyo watu wanawafikiria vibaya kutokana na hizi propaganda, nguvu kubwa wanaotumia kwa ajili ya kutaka Karia afanye nini? Aondoke madarakani. Karia alipaswa kuhukumiwa kulingana na kile ambacho alichokifanya, na sio hizi haya mambo ya kupush hizi ajenda, aondoke nini. Alafu ukiangalia hizo propaganda ambazo wanazozisukuma zote, ukiziangalia kiuhalisia unaona kama mbona kama hao wanamsingizia huyu, kuna baadhi ya vitu wanaonekana kabisa kwamba wanamsingizia wakati wao ndio wananufaika, alafu wanawafanya watu wajinga. Inaonekana kama Karia anafanya nani makosa juu yao. Si mla vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ukifuatilia ambavyo hivi sasa Yanga wamejiingiza kwenye hizi propaganda za kumchafua Karia na uongozi wake. Unaona kabisa labda inawezekana kuna ajenda wanaseti kwa ajili ya kwenda kuwaweka watu wao ili wao waweze kunufaika. Na mpira wetu umegawanyika sehemu mbili. Lazima watu waelewe. Huo ndio uhalisia. Simba na Yanga, watu wakubali wakatae. Hii ni mbaya sana kwenye mpira wetu. Sasa wao ukifanya hivi na hao wengine watatafuta njia ya kufanya wanavyojua wao. Mwisho wa siku nyinyi ndio mnaenda kutuharibia mpira wetu. Hawa watu kubali. Na ndio maana wakati mara ya kwanza sisi tunazungumza, jamani, issue ya udhamini wa GSM kwa hivi vilabu vingine jamani, inawezekana kweli akawa na nia nzuri ya kuweka fedha, na kweli tunaweza tukawa tunakubaliana na watu kwamba jamani, inawezekana akawa na nia nzuri, lakini kwa tunavyofahamu security ndogo ya ligi yetu hii haina afya, aendelee kubaki na Yanga yake.
Sasa kabla watu watahoji hapo, umeona Ken Gold anavyoteseka kutokana na kukosa fedha. Ndio maana unaona wachezaji wanaitana.
Hii inahusiana na nini sasa? Inahusiana na nini na masuala ya udhamini?
Yes, angeweka mpunga pale.
Kwani lazima yeye aweke? Yaani hiyo issue ni masoko. Nyinyi mnapokuja kuleta timu ligi kuu, mnapoamua kutengeneza bwana hii taasisi yetu naipeleka iende sehemu fulani. Yaani wewe unategemea nini bila kuandaa idara nzuri ya masoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaidrive hiyo taasisi yako? Yaani wewe unatengeneza taasisi mbovu, taasisi ya hovyo. Huna hicho kitengo cha masoko cha kuifanya taasisi yako iweze kukua. Alafu baadaye unalalamika kwa sababu ya udhamini wa mtu fulani. Kwa hiyo yeye akiingia hapa ndio ataifanya hiyo Ken Gold iweze kusurvive au timu zingine zote ziendelee kusurvive. Lazima eneo ambalo wanapaswa kushughulikia hivi vilabu ni kuvifanya hivi vilabu kuwa na idara nzuri ya masoko, kutafuta wadhamini tofauti tofauti, kuwa na ubunifu wa namna gani ya kuweza kuvifanya hivi vilabu viweze kupata fedha na kuweza kusurvive. Yaani watu wasio wanaanzisha timu tu ili mradi wanaanzisha timu kwa ajili ya kuja tu kushiriki ligi na kuja kushow off kwenye ligi. Waanzishe timu na mpango mkakati mzuri, wazirudishe hizi timu kwa wananchi waweze kuzisupport, la sivyo hawawezi kusurvive. Ndio maana tunaona nguvu kubwa iliyobaki ni ya Simba na Yanga. Na hii Simba na Yanga zipo kwa sababu zina mtaji wa mashabiki, na ndio maana unaona hao wadhamini wanaenda wanawekeza pale. Si umeelewa vizuri? Na kwa bahati nzuri wao wamefanikiwa mpaka viongozi wakubwa wanazipenda hizi timu. Lakini wewe ukianzisha hiyo taasisi yako huku chini, unapaswa kuitengenezea mazingira ya kupata hizo fedha nje, na sio kukaa eti kutegemea kwamba eti fedha za mtu fulani na kadhalika, kwa sababu ukitegemea hizo fedha za mtu fulani, ipo siku huyo mtu pia na yeye atataka kitu kutoka kwako, utamnyima?
Ni ngumu.
Utamnyima? Si anakupa wewe fedha, ndio unategemea kutoka kwake. Siku akitaka hizo fedha, akitaka kitu kutoka kwako wewe, Utamkatalia wewe?
Ndio kile watu wanacheza kama hawapo vile.
Ndio hivyo, ndio maana mwisho wa siku watu wana wasiwasi na hicho kitu. Si vizuri. Hatukatazi makampuni kuja kudhamini kwenye vilabu vyetu, lakini makampuni haya ambayo tunahitaji yaje kudhamini kwenye vilabu vyetu hayapaswi kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na hivi vilabu vikubwa, kwa sababu hivi vilabu vikubwa vinaonekana vinatuharibia mpira wetu, vina ushawishi mkubwa. Ndicho ambacho tunachokililia sisi. Ukubali ukatae, vilabu vikubwa wadhamini wake wakividhamini vilabu vingine vina ushawishi mkubwa na vina uwezekano mkubwa wa kupanga matokeo kutokana na ushawishi waliokuwa nao. Kama kuna viongozi wakubwa wapo kwenye hivi vilabu vingine tu, ni mashabiki wa hizi timu zingine, na wakienda kucheza na hizo timu au viongozi wanajiweka pembeni, inakuja kuhusiana na masuala ya udhamini ambao unatoa fedha. Kwa mfano timu kama Ken Gold, kwa hali ilivyokuwa ile, tuseme ndio Mo Dewji angekuwa anawadhamini wale Ken Gold. Kwa hali jinsi ilivyo. Wewe unafikiri hapo anakutana kama vile inakuweje?
Alafu ndo wanakutana kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo.
It's simple tu, wanapata matokeo. Afrika kuna uweledi, hakuna uaminifu, ni unafiki. Sijawahi kuona sehemu yoyote sisi wa Afrika tukawa na huo uweledi, yani tukawa na hiyo trust ya kwamba sisi tukupe pesa tu kila saizi, nakupa pesa tu, pesa tu. Hakuna, mimi sijawahi kuona hiyo.
Ni dhahiri mpasuko wote huu chanzo kikubwa ni Young Africans.
Kabisa. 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 Mimi sikufichi, nakwambia ukweli kabisa. Yanga ili waone watu wengi wakiacha kulalamika kuhusiana na huu mpira wa Tanzania, ni lazima issue kwanza ya udhamini huu wa hivi vilabu vingine uondoke. Pili, waache kutengeneza propaganda. Propaganda wanazozitengeneza ndo zinaibua makelele yote haya. Kwa hiyo watawachukia watu sana tu, watu watasema na nini na nini watasema, na kwa sababu wao ndio wametengeneza propaganda hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu lazima watasema tu. Sio kwamba tunawachukia Yanga. Yanga mimi siwezi kuwachukia. Yanga ni timu ya Tanzania. Yanga ni timu ambayo mimi naikubali. Simuela vizuri. Lakini viongozi wao ndio wanafanya mpaka watu tuwaseme hivi ambavyo tunavyowasema. Ni mabingwa kutengeneza propaganda za kipuuzi ambazo mwisho wa siku zinakuja kutengeneza chuki kwa baadhi ya watu. Kwa nini tusiseme? Mimi tangu wewe, mimi lini ushawahi kuniona mimi naizungumzia Yanga uwanjani vibaya?
Hakuna.
Sijawahi kuzungumzia Yanga, always nasemaga Yanga ni timu bora.
Kwenye ubora unazungumza.
Nasema Yanga ni timu bora. Lakini propaganda ambazo wanazozieneza hawa viongozi wao, propaganda, mambo ya hovyo, yani kuwachafua watu, kuwatengenezea chuki watu na kadhalika, ndio vitu ambavyo vinafanya mpaka tuwaseme, na tutawasema wasipoacha. Mimi nitawasema, wanune, wavimbe, wapasuke, nitasema. Huo ndio uhalisia kaka.
Umekasirika Kabwe.
Mimi sipendi mambo ya kipuuzi kwenye mpira wetu. Mpira mimi napenda sana mpira kaka. Mimi napenda sana mpira kiukweli. Mimi napenda mpira rafiki yangu, afu wewe leo hii unakuja unatuletea propaganda za ajabu ajabu. Mimi huwa sikubali kabisa yani.
Kabwe, kwa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa, washabiki wa Simba Sport Club wako radhi na sisi tupate adhabu kama ile aliyopata Kenya kutokana na madudu yanayoendelea.
Kwa maana kufungiwa mpira wetu, mimi kiukweli kama kuna third parties wanauingilia mpira wetu, hatuna budi ya kuchukua hiyo adhabu ya kufungiwa mpira. Sio vizuri. Kama watu kama shirikisho la mpira wa miguu, kama bodi ya ligi hawana meno ya kuweza kuamua masuala ya kimpira wakati wao ndio wasimamizi wakubwa, mpaka watu kutoka nje, yani third parties watoke nje ndio waje kufanya maamuzi kwenye mpira wetu. Mimi hata tukifungiwa sioni kama kuna shida yoyote.
Fresh.
Sio vizuri. Fresh ili tujifunze kwamba huu mkate tunaona tunaulinda huu mkate. Huu mkate ambao tuliokuwa nao una thamani kiasi gani, tunapaswa kuulinda kiasi gani?
Lakini Kabwe, huu mpira unalisha watu wengi.
Sasa kwa thamani hiyo,
Mimi na wewe hapa, au hata nikutoe, mimi mwenyewe nategemea huu mpira.
kwa thamani hii ambayo inatufanya sisi tunakula kulingana na huu mpira, inabidi tuulinde kwa gharama yoyote ile.
Na tusijaribu hata kuuharibu kwa namna yoyote.
Na ndio maana nikiona kuna baadhi ya watu wanauharibu mpira ambao sisi wengine unatufanya tupate riziki tule, mimi huwa sikubaliani nao 100, yani nawachukia mazima na nitasema. Yani wewe ukinichukia wewe kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinachofanya mimi nipate riziki na maisha yangu yaendelee na familia yangu, alafu nakuona wewe unaingiza propaganda zako za ajabu ajabu, mimi kaka nitasema, nitaongea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini watu ambao wanaeneza propaganda za kipuuzi, watu ambao wanasababisha mpaka third parties, viongozi wakubwa wa kiserikali wanaingilia mpira wetu, wanasababisha mpaka viongozi wanaingilia mpira wetu, Hawa ndio wana nia mbaya kuharibu mpira wetu. Kwa hiyo hata kama FIFA watakuja kutupiga bani, acha watupige bani kwa sababu kuna upuuzi mwingi unaoendelea. Yaani kwa sababu wewe furaha, unajua shida ni kwamba kwa sababu wewe furaha yako ni timu fulani ishinde, basi wewe utafanya chochote kile ili mradi hiyo timu ishinde, hata kama kuharibu huo mpira. Wewe unataka kufanya vyovyote vile ili mradi, yaani kuonyesha wewe ukubwa wako. Hicho kitu mimi siwezi kukubaliana nacho. Mimi nitasema, nitaongea mpaka tupate uhuru wa mpira wetu. Mpira wetu lazima uwe huru. Timu zote zina haki ya kushiriki na kufanya vizuri na kupata haki ya kimsingi, na sio mnapendelea timu mbili au timu moja tu. Timu moja ndio ina nguvu au timu nyingine ndio inatoka huko au timu nyingine inakuja, zinaungana hizo timu mbili ndio zinafanya maamuzi. Mimi nitaongea mpaka basi kiukweli. Na naomba niache interview tufunge. Mimi nishachoka.
Shukrani sana.
Tuache bwana.